Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salata abdin haijin muhtaj alladhi lajja min dhiqihi wa haraj faltaja ila babihi alkarim fafutiha lahu abwabu alfaraj wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma'ashara almuslimin, katika hadithi yetu ya leo ni hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud. Sayyiduna Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuzungumzia sisi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa as-sadiqul masduq, na mtume ndiye mkweli ambaye amefanyishwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, mtume amesema, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mamake, 40 yauman, siku 40, nutfatan, hukusanywa hali ya kuwa ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan, kisha huwa ni pande la damu, mithla dhalika, mfano wa hizo hizo siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha huwa ni pande la ni nofu la nyama, mithla dhalika, mfano huo huo wa siku 40. Kisha mtume asema, thumma yursalu ilayhi almalaku, kisha bwana huyu hutumiwa malaika. Malaika yule kazi yake nini? Fayamfukhu fihi ruha, atavivia ndani ya kile kiumbe kilichoko ndani ya tumbo la mama, huvivia roho. Baada ya kuviviwa roho, wayumaru biarba'i kalimatin, malaika yule huamrishwa vilma vinne aviandike. Bikatbi rizqihi, kwanza aandike riziki yake atakayokula akija ardhini. Wa ajalihi, muda wake wa kuishi atakapokuja ardhini. Wa amalihi, na amali yake atakayoifanya atakapokuja ardhini. Wa shaqiyun am sa'idun, na pia kuandikwa, je, atakuwa ni mtu mwema au atakuwa ni mtu muovu. Haya ni mambo manne yaandikwa baada ya mtoto kuviviwa roho ndani ya tumbo la mamake. Mtume asema, fa wallahi alladhi, na apa na Mola ambaye la ilaha ghairuhu, hapana jinsi ya Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljannati, hufanya amal za watu wa peponi, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka kusiwe kati yake yeye na kati ya pepo isipokuwa iwe ni dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, mtu yule atatanguliwa na kitabu. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha, akafanya amali za watu wa motoni, akenda akauingia moto kama ule. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, na hakika mmoja wenu atafanya amali za watu wa motoni, hatta mpaka ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka kusiwe kati yake yeye na kati ya moto iwe imebakia dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitabu, atatanguliwa mtu huyu na kitabu, yale maandishi yaliyoandikwa alipokuwa katika tumbo la mamake. Fayamalu biamali ahli aljannati fayadkhuluha, akafanya amali za watu wa peponi akaingia pepo kama ile. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Madha nastafidu min hadithi al-yawm, twapata faida gani ndugu zangu katika hadithi ya leo? Twapata faida kuwa Muislamu mwanadamu aweza akafanya amali mzuri sana, aweza kuwa yeye ni mtu yuko msikitini kabla ya adhana, yuko msikitini, ni mtu wa kufunga saumu za faradhi na za sunna, ni mtu ambaye kwamba yuwafanya munasabat khairiyya. Lakini mwanadamu yule kwa kuwa alikuwa ashaandikiwa kuwa ni shaqi kabla ya kufa kwa dhiraa moja, kabla ya kufa kwa dakika za kuhisabu, mwanadamu kama yule akafanya amali za watu wa motoni, ikawa mwisho wake umemalizika na amali za watu wa motoni, akaingia katika moto. Na kinyume chake, twaweza tukamuona leo mtu ni mlevi, maasi yote muulize yeye, ni mtu anayefanya madhambi, lakini mwanadamu yule kwa kuwa alipokuwa katika tumbo la mamake kuliandikwa kuwa ni mtu wa peponi, akafanya amali nyepesi mwisho mwisho wa umri wake, ikawa ndiyo sababu yeye kuingia katika pepo. Kwa hivyo kikubwa, ndugu zangu, katika hadithi hii ni lazima tujifundishe kama alivyosema Mtume katika hadithi nyingine, Mtume aliposema innamal a'malu bil khawatimi, amali zote huangaliwa mwisho. Ni muhimu tujifundishe kumuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Na kuomba mwisho mwema, ndugu zangu, ndiyo dua ya mitume alayhi salatu wassalam, mitume ambao tuamini sisi watapata husnul khatima. Lakini unapomwangalia Nabii Yusuf alayhi salam, utamuona akimuomba Mwenyezi Mungu akimwambia tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, ya Rabbi, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu, unikutanishe na watu wema. Utaona Nabii Ibrahim, utamuona Nabii Yaqub, utaona mitume mbalimbali wanapowahusia watoto wao walikuwa wakiwaambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife ila hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Manake muombeni Mwenyezi Mungu awape mwisho mwema, awape mwisho mzuri. Na leo ndugu zangu, ukiangalia katika historia mbalimbali utaona watu ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewapamiza, Mwenyezi Mungu amewapa mambo, Mwenyezi Mungu amewapa mambo makubwa makubwa, lakini kwa kuwa wamekosa husnul khatima, watu wale wakaharibikiwa. Kwa mfano, muangalie Bal'am ibn Ba'ura, ilmu aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethubutisha kwenye Qur'an kwamba alimpa ilmu, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Leo Bal'am na ilmu yote na ayat alizopewa na Mwenyezi Mungu, mpaka baadhi ya ulamai wasema akiangalia mbinguni yuwaona mpaka kwenye arshi, ajua ismullahi al-azam. Leo Mwenyezi Mungu amemnyima husnul khatima. Mwenyezi Mungu amzungumza kwenye Qur'ani akisema famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, yani Bal'am hana tofauti na mbwa. Kwa hivyo kuwa na ilmu nyingi, kuwa na ibada nyingi, kuwa na mambo ya khairati mengi, haijakuwa hiyo ni kithibitisho cha kupata husnul khatima. Lazima Muislamu aombe husnul khatima. Lakini pia angalia mfano mwingine, angalia wachawi wa Nabii Musa ambao walizaliwa Wakajifundisha uchawi, wakawa ni wachawi umri wao wote. Siku Nabii Musa alipowashinda kwa hujja, walipoamini kumwamini Nabii Musa, Firauni akawaambia huu ni mpango umepangwa jana usiku. Akawachukua, akenda akawakatakata, akawaua watu wale. Lakini leo ukiangalia watu wale wako peponi. Jiulize ndugu yangu Muislamu, wachawi wa Firauni hawa wamefanya amali gani ya kuwafanya wao wastahiki kuingia peponi? Wameishi katika uchawi mpaka wamezeeka katika uchawi, lakini ile dhiraa ya mwisho iliyobakia, dakika za mwisho zilizobakia, Mwenyezi Mungu amewapa husnul khatima. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu Waislamu, kila wakati tukizungumza, tukiishi, tukifanya ibada, tukifanya mambo yetu mbalimbali, tuna wajibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima. Muangalieni Iblis ambaye hakuna mahali pa dhiraa katika mbingu ila alimsujudia Mwenyezi Mungu. Leo Ibilisi yule aliyefanya ibada, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yuwazungumza akimwambia, wa inna alaika la'nati ila yaumiddin, wewe utazunguka na laana zangu mpaka siku ya kufufuliwa. Wakati kuna watu ambao amali zao walizifanya wakati wakiwa katika mambo ya munkar, wakifanya mambo ya maasiya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa amewapa husnul khatima. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu amewajalia leo watakuwa katika Jannatul Firdaus kwa sababu wamepata husnul khatima. Ndugu zangu Waislamu, husnul khatima si zawadi mtu hupewa. Husnul khatima huombwa. Husnul khatima si kitu ambacho mtu yuangojea kukipata kwa bahati mbaya au kwa bahati mzuri. Husnul khatima watu huitafuta, na kuitafuta husnul khatima ni kukithirisha dua, umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nijalie mimi niishi duniani hali ya kuwa nafanya mambo ya kukuridhisha, na uniondoshe duniani katika dakika zangu za mwisho hali ya kuwa nafanya mambo ya kukuridhisha. Mwenyezi Mungu inshallah sote atupe husnul khatima. Tusiondoke duniani ila tuondoke na kalima ya tauhid, tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.